Mpenzi msikilizaji, ni mimi Ally wa Tanga, mchambuzi wako wa mapenzi hodari. Nakuletea tena habari mpya motomoto ya mapenzi. Hivi nataka nikuulize kitu kimoja mpenzi msikilizaji. Hivi unadhani kuwa uzuri wa mwanamke ni shepu au sura au hipsi au macho mazuri au kifua kizuri au kuwa na kiuno kama dondola? Mpenzi msikilizaji, kama utambui, uzuri wa mwanamke ni tabia, uzuri wa mwanamke ni sura, lakini inaendana na tabia. Tabia kama ni mbaya, hamna kitu ambacho kinaendelea wala hakuna chochote ambacho kitaendelea kwenye mapenzi yako. Hakika kama una tabia mbaya, basi huwezi kuwa na mapenzi mazuri katika maisha yako, utakuwa ni wa kuolewa na kuachika. Kweli wanawake ni wapo wazuri na wenye maumbile mazuri na wenye hipsi za kuvutia, lakini mpenzi msikilizaji, nataka nikwambie kitu. Kama huna tabia njema katika mapenzi yako, hakika utateseka sana kwenye ndoa yako, kwa sababu hakuna mwanaume anayependa umbile au anayependa maumbile ya mwanamke jinsi alivyo, au sura yake au hipsi zake au uzuri wake. Mwanaume anapenda tabia njema. Utakapokuwa na tabia njema, hakika mapenzi yako yatashamiri na kustawi mahali popote kile. Itakuwa ni bustani njema ambayo inahudumiwa, lakini haitoi matunda mazuri. Kwa hiyo jifunzeni kuwa na tabia nzuri, watoto wa kike. Uzuri pia unachangia, lakini tabia nzuri ndo mwenendo wa maisha ya Kitanzania. Utakapokuwa na tabia nzuri, mpenzi msikilizaji, kila mtu atakupenda, kila mtu atakujali, atakuthamini, atakuhitaji. Mwanaume yoyote atakuwa na wewe, na hakika huwezi kosa mwanaume wa kuishi na wewe daima, kwa sababu mwanaume anapenda tabia njema, na si umbile, na si uzuri, na si macho, na si kifua, na wala kiuno. Hakika tunapenda sana sisi wanaume tabia njema kwa mwanamke. Hakika mwanamke hata uwe mzuri vipi, lakini kama una tabia njema au una tabia mbaya, huwezi ukapata mwanaume wa kuishi naye. Ndio maana unaona wanawake wengi wanakosa wanaume wa kuishi nao, wanabakia kuwa wanadanga, kwa sababu wanaume wanaangalia tabia, hawaangalii sura, hawaangalii urembo wako. Kuwa na tabia njema ili uishi vizuri katika dunia hii na upate mwanaume bora katika maisha yako. Asante.